Aliwahi kuiba kwenye benki 50. Alilisumbua shirika la kijasusi la Marekani FBI kwa miaka isiyopungua 30. Aliwahi kufungwa kifungo cha miaka 115 lakini akakiponyoka. Maofisa wa FBI walipomkamata walisema huyu ni mmoja kati ya wahalifu waliofanikiwa zaidi katika historia ya Marekani. Wenyewe wanamwita The Friday Night Bank Robber ama Carl Gugasian. Je, alifanikiwaje kuiba kwa miaka 30 na asikamatwe? Ilikuwaje akaiba kwenye benki zote hizo 50? Tafadhali ungana nami Mustafa Mtupo kwenye makala hii. Usisahau kusubscribe, comment, share, like kadri uwezavyo. Mwaka 2021 dunia ilishuhudia mmoja kati ya wahalifu waliowahi kufanikiwa zaidi enzi za uhalifu wao akitoka gerezani. Huyu ni Mmarekani anayeitwa Carl Gugasian ama The Friday Night Bank Robber. Akiwa na miaka 15, Carl alitekeleza tukio lake la kwanza la ujambazi ambapo alijaribu kuiba fedha katika candy store, yani duka la pipi, lakini hakufanikiwa. Alipigwa risasi tumboni na akakamatwa. Baada ya kukamatwa, alipelekwa katika jela ya watoto ya Camp Hill kwa miezi 18. Baada ya kutoka jela, Carl alidhamiria kuwa mmoja kati ya wahalifu watakaoitikisa dunia pamoja na Marekani. Katika kutekeleza dhamira hiyo, Carl akachukua hatua ya kwanza, na alichokifanya ilikuwa ni kujiunga na chuo kikuu cha Villanova ambapo alisomea masuala ya uhandisi wa umeme. Akiwa chuoni, alitumia mwanya huo kujiunga na programu maalumu ya jeshi la Marekani iliyoitwa Special Force and Tactical Weapons Training. Alienda katika kambi ya kijeshi ya Fort Bragg na akiwa huko alipata mafunzo hayo ya kujua namna ya kutumia silaha. Baada ya kupata mafunzo ya kijeshi, Carl alirudi chuoni na kusoma master's degree ya system analysis. Na alipomaliza master's degree akafanya mafunzo kwa ajili ya shahada ya uzamivu katika masuala ya statistics. Pia mtaani alipokuwa anaishi alijiunga na kituo cha kufundishia mafunzo ya kujihami, yani karate and judo, ambapo alifanikiwa kupata mkanda mweusi, third degree black belt. Baada ya kufanikiwa kufanya maandalizi yote hayo na kupata kila aina ya mafunzo na uzoefu aliohitaji, hapo sasa aliona kuwa anafaa kuwa mhalifu wa daraja la kwanza. Sasa ulikuwa ni wakati wake wa kupita kila benki, kukomba pesa na kuudhirishia ulimwengu kuwa hakujapata kuwepo na itachukua miaka mingi kutokea mhalifu anayejielewa, anajitambua, mwenye akili nyingi kama yeye. The Friday Night Bank Robber. Swali, je, alikuwa akifanyaje ama maandalizi kabla ya kupiga tukio yalikuwa yapoje? Unaambiwa moja kati ya vitu vilivyomsaidia Carl kufanya matukio ya uhalifu kwa mafanikio ni uwezo wake wa kuweka mkakati na utekelezaji, jinsi gani atakavyofanikisha adhima yake. Ni dhahiri kuwa mafunzo ya kijeshi aliyoyapata alimsaidia sana kuwa mwanaharakati mzuri kwenye mambo mbalimbali ikiwemo kiufundi na matukio. Carl alikuwa anatumia hadi miezi 6, 7 na pengine hadi mwaka katika kupanga utekelezaji wa tukio moja tu. Kwanza kabisa, Carl alikuwa akifanya survey, akifanya scout katika benki zilizopo katika miji midogo. Baada ya kupata orodha ya benki katika miji kadhaa midogo, kisha alikuwa akiangalia benki ambazo zipo katikati ya mji. Kisha Carl alichagua benki mojawapo kati ya hizo, na benki ambayo inakuwa haiko karibu sana na makazi ya watu au iko karibu na msitu, basi ndiyo ambayo alikuwa akiipa kipaumbele. Baada ya kuamua ni benki gani atafanya tukio, Carl alianza utafiti juu ya tukio lenyewe, namna ambavyo atakavyolitekeleza. Kwanza kabisa, Carl alikuwa anasoma mazingira ama mandhari yanayozunguka benki pamoja na vile ambavyo vipo ndani ya benki husika. Inaelezwa kuwa Carl angeutembelea msitu ambao upo karibu na benki husika na kuukagua nukta hadi nukta. Haijalishi ni muda gani angetumia mpaka kuumaliza kuukagua. Inaelezwa kuwa lengo lake lilikuwa ni kujua maeneo gani ya misitu ambapo huwa watu wana mazoea ya kupita ama kutembelea. Pia ni eneo gani la msitu limejificha zaidi, ni upande gani wa msitu unakuwa rahisi kuufikia barabara, ni eneo gani la msitu lina umajimaji na eneo gani la msitu ni kavu. Na vile vile alikuwa akiangalia mambo kadha wa kadha ikiwemo usalama wa wadudu, eneo gani ambalo pengine kuna nyoka wengi ama eneo gani ambalo lina wadudu. Inaelezwa kuwa Carl angeutafiti huo msitu na kuufahamu kuliko hata wenyeji wa eneo husika. Angeufahamu msitu nukta kwa nukta. Baada ya kuufanyia tafiti msitu, inaelezwa kuwa Carl alikuwa anageuka kuifanyia tafiti benki husika. Kuhusu benki, angetafiti, je, hiyo benki inafungwa na kufunguliwa saa ngapi? Ni siku zipi huwa wanachelewa kufunga? Ni siku gani wanakuwa na kiasi kikubwa cha fedha? Kisha akimaliza hapo, anageukia kuwatafiti wafanyakazi wa benki husika. Hapo alitafiti kuhusu shifti zao za kazini, nani ni mpokeaji hela, nani ni meneja, na kitu kingine cha msingi alikuwa akisoma tabia zao. Baada ya kumaliza kufanya tafiti, Carl alikuwa akienda katika hatua ya pili ya maandalizi, ambapo ilikuwa ni kuandaa makazi na store yake ya muda katika msitu uliopo na karibu na benki husika. Hapo huwa anachimba andaa kidogo kwa ustadi mkubwa na ulificha kabisa kwa juu ili asiweze kujua kwa namna yoyote ile mtu ambaye anaweza kupita karibu na eneo hilo. Moja ya wapelelezi waliohusika kufanikisha kumkamata Carl anaeleza kuwa mwizi huyo kwa siku ambayo walifanikiwa kugundua na kuliona handaki mojawapo alilokuwa akilichimba ama alilolichimba, walistaajabu. Kumbuka Carl alikuwa na zaidi ya mahandaki 30 sehemu tofauti tofauti nchini Marekani. Inaelezwa kuwa kinachostaajabisha kuhusu mahandaki ya Carl ni jinsi yalivyochimbwa. Yamechimbwa kiustadi na kujengwa kwa ndani vitofali vidogo vidogo. Pia handaki lilikuwa na mpangilio maalum wa hali ya juu ambayo ulikuwa ukifanana kabisa na mpangilio wa mahandaki ya kijeshi, military precision. Ndani ya handaki kulikuwa na kila kitu ambacho angehitaji: silaha, nyaraka za siri, kifurushi cha kujikimu pamoja na madawa ya dharura. Pia ndani yake kulikuwemo na pesa, majarida ya mazoezi ya kawaida na kijeshi pamoja na vitu vingine. Baada ya kumaliza maandalizi haya ya msingi, Carl alijichimbia katika maktaba ya umma ya Philadelphia ambapo ndipo alipofanya kama ofisi yake, kwani inaelezwa kuwa alikuwa na mazoea ya kutumia muda mwingi hapo akifanya tafiti, na angekuwa hapo kwa wiki kadhaa ili kufinalize mpango wake na kufanya conclusion ya jinsi atakavyotekeleza tukio lenyewe. Utekelezaji wa tukio sasa. Matukio yote ambayo Carl aliyafanya alikuwa akiyatekeleza mwezi Oktoba au Novemba, ambapo maeneo mengi yanakuwa yapo kwenye kipindi cha winter ama kipindi cha baridi, ambapo kunaambatana na baridi kali pamoja na jua huwa linazama mapema, hivyo kiza huingia mapema zaidi. Pia matukio yake yote aliyatekeleza siku ya Ijumaa na ndiyo iliyomfanya apewe jina la The Friday Night Bank Robber. Uchaguzi wake wa muda wa kufanya tukio ulimpa advantage sana. Kwanza, kipindi cha winter jua linazama mapema, kwa maana ya kwamba katika masaa yale yale ambayo benki zinakuwa zinafunga, lakini kipindi cha majira ya mwanga, yani kiangazi, jua linakuwa linazama, linachelewa kuzama, hivyo huwa haimpi mwanya mzuri wa kufanya matukio yake. Pia kufanya tukio siku ya Ijumaa inamaanisha kuwa ndio siku nzuri kwa benki kuwa na kiwango kikubwa cha pesa. Lakini pia alitumia saikolojia kwa kuwa Ijumaa wafanyakazi wanakuwa distracted kutokana na weekend kuanza, hivyo umakini unakuwa mdogo. Kwa hiyo alichokifanya Carl kwanza ni kupaka harufu kwenye nyumba zote zilizo karibu na benki ili kuwachanganya mbwa wa polisi wakija kujaribu kutafuta alikoelekea. Siku ambayo Carl anafanya tukio alikuwa akivaa kinyago cha kutisha usoni, ambapo kilifiti ama kiliendana sawa sawa kabisa ili kuficha ngozi yake. Pia alivaa manguo mengi Ili kuleta mwonekano kwamba ni mnene. Na alikuwa akiingia ndani ya benki, alikuwa akitembelea design kama amechuchumaa hivi, mfano wa chura ama mfano wa nyani akiwa anatembea. Vitu vyote hivi alivifanya ili watu wasihisi labda alikuwa na matatizo ya akili, ili watu wahisi kwamba alikuwa na matatizo ya akili, lakini hawakujua kuwa alivifanya kwa makusudi kabisa. Alivaa kinyago cha kutisha ili kuleta effect ya kuogofya na kuficha tone ya ngozi yake. Pia alivaa manguo mengi ili kuficha body size yake, yani umbo la mwili, na alitembea kama kaa akiwa kama amechuchumaa ili kuficha urefu wake. Hii ilimsaidia sana, kwani kwa miaka 30 FBI walishindwa kung'amua mtu wanayemtafuta alikuwa wa saizi gani, ikiwa pamoja na height, yani urefu, kala, rangi ya ngozi yake, ama alikuwa anafananaje. Carl alikuwa anasubiri dakika 5 kabla benki haijafungwa, ndipo anavamia. Hii ilimpa uwezekano mkubwa kuwa ndani kulikuwa na wafanyakazi pekee na wateja wachache. Sasa akishavamia benki, huwa alikuwa akitoa bastora na kuamuru watu walale chini na wasimwangalie. Mashahidi wanaeleza kuwa kwa ustadi mkubwa, labda kutokana na mazoezi ya karate ambayo alikuwa akiyacheza, Carl alikuwa akiruka kutoka alipo mpaka kwenye draw za matela, yani watu ambao huwa wanakusanya pesa, na kuweka fedha zote alizozikuta humo. Kisha kwa ustadi ule ule aliruka tena mpaka apande upande wa wateja na kuwaamuru tena kwa msisitizo wasimwangalie, na kabla hawajang'amua kinachoendelea, Carl alikuwa tayari ashatoka nje ya benki na kutokomea katika msitu ulio karibu. Itaendelea sehemu ya pili, tafadhali usikose. Usisahau kusubscribe, comment, share, like kadri uwezavyo. Huyu ni Carl Gugasian, the Friday Night Bank Robber.